Tunaendelea na Mheshimiwa Tecla Mohammed Ungele, bado tuko TAMISEMI.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 68 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Dr. Dugange tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tecla Mohammed Ungele, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Lindi kumekuwa na ongezeko la migogoro ya wakulima na wafugaji hususan katika wilaya za Kilwa Nachingwea na Liwale. Migogoro hii imetokana na ongezeko la mifugo ambapo kumeongeza uhitaji wa nyanda za malisho na maji. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Sekretarieti ya mkoa wa Lindi pamoja na mashauri ya wilaya za Kilwa Nachingwea na Liwale imefanya uhakiki na kubaini jumla migogoro 19 ambapo jumla migogoro 12 imetatuliwa na migogoro 7 iko katika hatua mbalimbali za utatuzi. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Sekretarieti ya mkoa wa Lindi imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ikiwemo kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi katika vijiji 81, kuunda kamati ya utatuzi wa migogoro kwa kila halmashauri, kuhamasisha wafugaji kufuga kibiashara kwa kuendeleza ranchi ndogo ndogo na kila halmashauri kutenga fedha kila mwaka kwa ajili ya kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji 5 kila mwaka. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali kupitia halmashauri za mkoa wa Lindi na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imepanga kutumia shilingi milioni 279.22 kwa ajili ya kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi kwenye vijiji 15 ikiwa ni hatua za utatuzi wa migogoro hiyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tecla.
Asante sana kwa majibu mazuri ya serikali, pamoja na napongeza pia kwa kazi inayofanywa na Sekretarieti ya mkoa wa Lindi na halmashauri zake katika kutatua hii migogoro. Mheshimiwa Spika, naomba sasa serikali katika maswali yangu ya nyongeza, naomba serikali ni lini sasa itajenga mabwawa kwa ajili ya kunywesha mifugo hiyo, kwa sababu tumeona katika jibu la msingi shida kubwa ni kugombania maji pamoja na malisho. Lakini swali la pili la nyongeza ni kwamba Mheshimiwa Spika, tunaomba kazi hii ya kutatua migogoro katika mkoa wa Lindi iharakishwe na kuachia serikali yenyewe tu ya sekretarieti ya mkoa wa Lindi imeelemewa na migogoro hiyo.
Asante, maswali tayari.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Tecla.
Asante.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mifugo, Mheshimiwa Abdallah Ulega.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Tecla Ungele, mbunge wa viti maalum mkoa wa Lindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, la kwanza, kwa kutambua umuhimu na katika mkakati wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji, katika bajeti ya mwaka huu wa 21/22 tumetenga jumla ya shilingi milioni 900 kwa ajili ya kuweza kupata mabwawa katika mkoa wa Lindi. Bwawa moja litajengwa katika wilaya ya Liwale na bwawa lingine litajengwa katika wilaya ya Nachingwea. Lakini na mbili, kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Lindi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imejipanga vyema kwa kutumia kamati inayoshughulikia migogoro ya wafugaji na wakulima kwenda kuweka kambi, kuzungumza nazo na kushirikiana katika kutafuta mbinu za kusuluhisha migogoro hii, ikiwa ni pamoja na kutatua lile tatizo la nyanda za malisho. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.